Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Jembe, tupige na historia tuone ambavyo wameona paredi za pande zote mbili na ule utani wa Simba na Yanga umeendelea kujidhihirisha leo kama ambavyo tunavyozungumza. Boss, nzuri kabisa.
Kwema. Mungu ni mwema.
Kuna hii kutokana na utani wa Simba na Yanga kwamba hizi ni tunu, lakini ni timu ambazo ni watani na sio mahasimu. Imedhihirika. Yanga walifanya paredi siku ya kwanza, wakapita Msimbazi wakafanya kuyafanya, lakini Simba jana nao wamelipa chukua kombe, wametoka airport wakasema lazima tupite Jangwani, wakapita kwa mtani wakafanya kuyafanya nayo na wakaondoka kwa amani kabisa. Kwako unazungumzaje tukio kama ile ambalo limefanyika siku ya juzi na jana?
Ni jambo zuri na sijui kama mmefuatilia. Kwa sababu niko kwenye magrupu ya waandishi wengi wa Afrika. Tumejaribu kushare picha za Yanga ingawa kupata watu wengi sana. Tumeshare picha za Simba ambao walikuwa na watu wengi sana. Imewashangaza sana. Hata zile tu za Yanga ambazo watu hapo tunaona sisi hawajapata watu wengi sana, bado watu wa Ghana, Nigeria, sijui Egypt, South Africa, Senegal, marafiki zetu ambao ni waandishi wa habari, inawashangaza sana. Yani wanashangazwa na nguvu ya mpira wa Tanzania. Yani ni jambo ambalo wao wanaona katika nchi zao ni aghalabu kutokea. Na hata mfano wa Kenya ambao ni majirani zetu wanasema angalia Tanzania wanachokifanya, kwamba sisi hatuwezi kufanya kwa timu zetu, tunafanya kwa timu za nje. Ingekuwa Arsenal tutafanya Manchester United na nyinginezo, lakini kwa wenzetu unaona wanafanya hivi kwa timu za kwao nyumbani. Ile ni utambulisho wa nguvu wa timu zetu, na nikuhakikishie kuna watu wengi sana hawakupata nafasi ya kwenda kwenye haya maparedi including la Yanga, Simba ambao tunaona wamepata watu wengi, lakini bado kuna watu hawakupata nafasi kutokana na majukumu na sababu mbalimbali. Na hiyo nguvu inakuja kuonyesha kwamba klabu zetu zina vitu vingi ambavyo hawana watu wengi kwa maana ya clubs za nchi za jirani au za Afrika, kitu ambacho sasa mimi nataka ndo nikizungumzie. Unapoona Simba leo amerudi kuchukua kombe la Muungano na kombe la CRDB, halafu wakafanya paredi kama ile, Yanga siku moja kwa wamefanya paredi yao nyingine ya kombe la ligi kuu na idadi unapata ya watu kiasi kile, na nakwambia hivyo kama wengine hawakupata nafasi. Hii ni ile picha na message kwa viongozi wanazoziongoza hizi klabu kwamba hizi klabu sio zao, hizi klabu ni za watu, hizi klabu sio mali yao, hizi klabu ni za watu, hizi klabu zina watu na zinabeba mioyo ya watu kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote. Kwa hiyo tunapaswa kuzithamini, tunapaswa kuzionyesha au kuzipa kile kinachostahili. Ukipata nafasi ya kuiongoza Simba au Yanga, fanya kazi yako vizuri, onyesha uwezo wako wa uongozi kwa faida ya Simba na wanasimba, kwa faida ya Yanga na wanayanga. Usifanye kwa faida yako wewe kama kiongozi au kampuni unayoitumikia. Ni jambo la msingi sana kulifikiria, na hizi paredi tunapokuwa tunaziona basi zitumike kama message kwa viongozi, lakini message hizo pia ziende kwa viongozi wa TFF ambao wanaongoza mpira, viongozi wa bodi ya ligi, lakini iende kwa waamuzi pia, kwamba unapofikiwa kama mwamuzi ukapendelea au ukafanya madudu kwa makusudi against Simba, Yanga, lakini na timu nyingine ambazo hata kama zina watu wachache, unaumiza watu wengi sana, unawanyima haki watu wengi sana. Sisemi maana yake Simba na Yanga zipendelewe, lakini nasisitiza zisionewe na zenyewe zisipendelewe dhidi ya watu wengine, kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira ni mchezo ambao una taratibu zake na sheria, kwa hiyo zifuatwe kwa mfano ule ambao tumeuona kwamba idadi ile ya watu inaonekana, how many people support football, watu wangapi wanafuatilia, kwa sababu hata walioona waenda kwenye paredi ya Simba ni maana yake wanafuatiliaga pia mechi za Yanga na mechi za timu nyingine, si ndio? Hao nao waona walikwenda kwenye mechi paredi ya Yanga wanafuatilia mechi za Simba na mechi za timu nyingine. Kwa hiyo hawa wote huwa wanakuona wewe ikifikia kwa unafanya mambo ambayo sio. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kutenda haki kwa maana ya hizi klabu zetu za Simba na Yanga, lakini na klabu zote zinazoshiriki ligi yetu.
Hapo kwenye haki tumemsikia Jamali Bakhresa, mdogo wake na Said Salim Bakhresa ambaye ni mmiliki wa Azam, ametishia kwamba wanaweza wakahama ligi kwa kile ambacho kimetokea. Wanahisi mchezo wao dhidi ya Simba kuna maamuzi hayakuwa sawa. Kauli ile kutoka kwa kaka anayemiliki timu Kusema kwamba watahama Azam FC, lakini pia neno lao ni kama dhihaka. Simba wanalidhihaki kwamba mmefungwa goli tatu mmeshangilia, mjasema mnahama timu. Mmefungwa goli moja tuna Simba mnataka kuhama timu. Kwamba kama unazungumzia swala la Azam kufikiria swala kwanza kuhama ligi kwenda Zanzibar.
Salamu alaykum jamani. Kama wanataka kuhama wahame, ligi itaendelea. Na mimi sikuona kama ilikuwa ni mazungumzo ya busara sana, na nafikiri labda mlishindwa tu kumwambia mzee wetu, na saa zingine labda mnakuwa mna hofu, lakini alichokizungumza kilikuwa hakiendani na uhalisia kilichotokea. Achana nao mambo wamefungwa tatu sijui nini. Simba walinyimwa, achana yeye anasema kama anaona kama kuna foul, si ndio? Maana mwamuzi mimi niliona kama alisema ni foul walivyoruka juu, lakini kulikuwa kuna contradiction ya hilo, wengine wanasema ilikuwa penalty, wengine sio, wengine kadhalika na mambo. Lakini kwenye mpira haya ni mambo ya kawaida yanatokea, na ndio maana sisi tunaendelea kuwasisitiza waamuzi watende haki. Ukiwauliza leo Simba mfano kwa msimu uliopita kwenye ligi kuna matatizo mengi sana yametokea, lakini tumeona kuna mechi mfano ilikuwa nafikiri Yanga na KMC, KMC walinyimwa penalty ya wazi kabisa. Nakumbuka msimu uliopita kuna mpira mmoja ulitoka nje wa Pacome kaurudisha ndani, goli likafungwa. Hakuna zile timu zote hazijawahi kujitoa. Azam wanataka wajitoe leo. Mimi nakumbuka niliwahi kuingia wakati fulani kwenye shida ya kulaumiwa mwamuzi Elisa C kama namkumbuka. Kuna penalty aliwahi kuwapa Azam ambazo haikuwa ya haki, mimi nikasema kwamba ile haikuwa penalty. Sasa hao watu wote hawajawahi kuhama. Kwa nini yeye ndio analeta swala la kuhama? Na kwa nini asizungumzie swala la kuhakikisha haki inatendeka? Sababu cha msingi hapa mimi namuelewa anapokuwa anasema haki itendeke, mimi namuunga mkono. Ana haki ya kusema na kukemea maovu au kukemea makosa ya kibinadamu yasiyo na sababu za msingi na kusema haki itendeke, lakini kutishia kuondoka, hii nafikiri sio jambo zuri. Lakini kama akiona Azam wamekubaliana wao wote wanataka kuondoka, basi waondoke. Ligi itaendelea, kwa sababu Azam haijawepo kwenye ligi sijui toka mwaka elfu ngapi huko imekuja, na ni moja ya timu bora tunaamini, na nafikiri haipaswi kusemewa maneno kama aliyoyasema yeye Jamal.
Neno kwa viongozi wa Simba na Yanga, msimu umeisha, bingwa ligi ni Young Africans, bingwa CRDB ni Simba. Sasa wana kibarua cha kupeperusha bendera ya kimataifa, lakini namna wanatakiwa kurejea katika msimu mpya wa mashindano.
Mimi nafikiri mambo yawe professionals, wafate utaratibu, mambo yaende kwa utaratibu mzuri, kwa maana ya kwenye sehemu ambayo inatakiwa maandalizi basi wapewe wahusika wanaweza kusimamia hayo maandalizi. Sehemu inayotakiwa kufanyika usajili bora ufanyike usajili bora. Sehemu ambayo inatakiwa kuwe kuna jambo linahusika na wataalamu fulani basi wapewe nafasi yao. Nasema hivyo kwa sababu mfano wangu mzuri ni Yanga, imekuwa ikipata hasara sana kwenye usajili. Na mimi nikuhakikishie hii hasara haiwezi kuwa inalipwa na rais au makamu wa rais wa timu au CEO wa timu. Hii hela lazima itakuwa inalipwa na club. Klabu inapokuwa inapata hasara kwa sababu ya uzembe wa watu fulani, nafikiri sio jambo zuri. Kwa hiyo viongozi, sijui rais nani, waachane na mambo ya kusajili. Usajili uachiwe kwa watu wahusika, ma president na nani ambao wako kwenye administration wanaweza kuwa wanakuja kufanya confirmation, lakini watu ambao wanafanya kazi hizo kwa maana ya wahusika wa kung'amua vipaji au kung'amua watu sahihi wa kuitumikia Yanga, including benchi la ufundi likiongozwa na kocha, wanaweza kuwa watu wazuri wa kuishauri Yanga au Simba upande wake kufanya usajili ulio bora kuliko kusajili rundo la wachezaji kwa fedha nyingi, alafu baada ya muda mnawaacha wote tena, maanake wote wale wanatakiwa kulipwa. Na ukiangalia hata Yanga imekuwa ina madeni.